Ni uzembe wa dereva wa gari namba T 947 EBF aina ya Dragon. Basi hili ni la kampuni ya Alice Star. Dereva wake ali overtake bila kuchukua tahadhari na kutaka kugongana uso kwa uso na gari lenye namba za usajili T 995 DLB aina ya Yutong la kampuni ya Alsaid. Na dereva wa hili gari la Alsaid katika kuepusha ajali hiyo aliamua kutoka nje ya barabara na ndipo gari hilo kuweza kupinduka. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa madereva kuzingatia sheria ili kuweza kuepusha ajali kama hizi zinazotokea.
Kwa sasa dereva aliyesababisha ajali, dereva ambaye aliovertake bila kufuata utaratibu, dereva wa gari la kampuni Alice, kwa sasa tumemzuia katika kituo kikuu cha mabasi Msamvu kwa taratibu nyingine, kuweza kuendelea na taratibu nyingine za kumfikisha mahakamani dereva huyo, lakini pia tunaendelea kufanya utaratibu kwa kushirikiana na mmiliki wa kampuni hiyo kuweza kupata dereva mwingine, abiria waweze kuendelea na safari ya kuelekea Mwanza.
Baada ya kupata hiyo taarifa haraka sana tuliweza kukimbia na kufika kwenye eneo la tukio, na baada ya kufika kwenye eneo la tukio tunamshukuru Mungu kwamba hakuna aliyepoteza maisha isipokuwa kuna Honda basi ndio aliyepata majeraha makubwa ambayo amekimbizwa hospitalini. Wengine wamepata mshtuko, lakini pia wengine wamepata majeraha madogo madogo. Nadhani mmeona na mmeshuhudia askari wakiwa wanatoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ambao walikuwa wamepata hiyo shida.
Baada ya Alisi kuovertake, mwenzie akampa gepu kidogo apite. Baada ya kupita, nyuma kulikuwa na gari nyingine ambayo isha overtake nyuma ya Alisi. Jamaa akampa tena gepu, bahati mbaya akatitia huku pembeni. Ndio hivyo. Ila ni uzembe mkubwa wa basi la Alisi kumsababishia mwenzie ajali.
Kuna mtu alikuwa juu ya gari ndo amemsaidia mtoto amemtoa, na mimi nilikuwa nimetokea kwenye nanilio, kwenye kioo kile cha mbele kilipasuliwa, ndo nikafanikiwa kutoka.
Kuja tu kushtukia maki hivi gari na inaseleka inaangukia mtaroni. Umeona? Ila kwa jinsi nilivyosikiliza maelezo ya watu, nasemekana kulikuwa na gari fulani ambayo walikuwa na wanapishana na dereva, kwa hiyo ile gari yetu wakafanya kuigumia ndio ikaangukia mtaroni.